Seneta wa Meru Mithika Linturi ameelekea mahakamani kutafuta agizo la kuzuia idara ya maafisa upelelezi dhidi ya kumkamata na kumfungulia mashtaka dhidi ya tuhuma za jaribio la ubakaji. Kwenye malalamishi kwa DCI, mwanamke mmoja amedai kuwa Linturi aliingia katika chumba chake na hata kulala kitandani akidhani ni mumewe. Hata hivyo, Linturi anasema ni kisingizio tu na kwamba waliohusika walitaka kumlaghai shilingi milioni 1. Kisa hicho kilitokea Januari tarehe 29 mwaka huu.
Seneta wa Meru Mithika Linturi amemulikwa tena katika maswala tata ya ndoa baada ya yeye binafsi kuwasilisha kesi mahakamani ya kuzuia asikamatwe kuhusu tuhuma za kupania kumbaka mwanamke. Kulingana na Linturi, wanandoa wawili walipania kumlaghai shilingi milioni 1 kwa kisingizio kuwa alijaribu kumbaka mwanamke tarehe 29 Januari mwaka huu katika hoteli moja huko Nanyuki. Kwenye malalamishi yao kwa DCI, wanandoa wanasema kuwa Linturi aliingia katika chumba chao. Ndani ya chumba hicho, mwanamke alikuwa amelala akimsubiri mumewe ambaye alikuwa akijivinjari na rafiki zake. Kulingana na ripoti ya malalamishi, Linturi anadaiwa kuanza kumshika mwanamke huyo kitandani. Mwanamke huyo akidai kuwa alidhani mumewe amerejea chumbani kwa kuwa aliyemshika hakusema lolote. Mume wa mkewe aliyekuwa chumbani alibisha mlango mwendo wa saa 9 alfajiri na alishangazwa kumwona Linturi kwenye kitanda chake baada ya mkewe kumfungulia mlango na kuwasha taa. Baada ya hapo, wanandoa hao wameripoti kuwa waliwaita rafiki zao waliokuwa pamoja nao kwenye mkahawa huo na kumhoji Linturi, huku mmoja akiripotiwa kumfahamu seneta kwa kumtaja jina. Inadaiwa seneta aliazimia kuwapa milioni 1 kama njia ya kuwatuliza roho. Lakini kwenye kesi aliyowasilisha mahakamani, Linturi amedai kuwa wanandoa hao pamoja na wenzao walimteka nyara na kujaribu kumlaghai pesa zake. Kwenye kesi aliyowasilisha mahakamani kupitia wakili Charles Mwongela, Linturi anataka mahakama izuie kukamatwa kwake na kufikishwa mahakamani. Linturi ameeleza kuwa watu hao waliingia chumbani kwake alikokuwa na mpenziwe na kumpiga, kumvua nguo na kumpiga picha akiwa uchi. Linturi anasema walitishia kuweka picha hizo mtandaoni ikiwa hatatoa shilingi milioni 1. Linturi anasema waliomteka nyara walimsingizia huku akieleza mahakama kuwa kutokana na uoga ilimlazimu awapigie simu jamaa zake waliomtumia shilingi 298,000 kupitia M-Pesa, lakini waliokuwa wakimzuilia walitaka akamilishe malipo yote ya shilingi milioni 1 na hivyo wakamlazimisha kwenda benki mjini Nanyuki kutoa fedha zingine. Linturi anasema alilazimishwa kufanya mkataba saa 12 kasorobo asubuhi na waliomteka nyara kuwa atawalipa fedha zote. Linturi anasema kuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i, wakati alikohojiwa na kamati ya seneti juma lililopita kuhusu usalama, alitangaza lengo la kutaka Linturi akamatwe na kushtakiwa kwa kisa hicho. Wanandoa waliohusishwa kwenye kisa hiki hawajawasilisha kesi mahakamani ila ni malalamishi tu kwa DCI.